Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Machi 26. Somo lisemalo wajenzi wala si waharibifu. Hebu na tuombe. Asante Baba kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba utufundishe sana mapenzi yako. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amen. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Isaya 58 mstari wa 12. Je, Mungu hana kanisa hai? Analo kanisa, lakini ni kanisa lililoko vitani, si kanisa lililokwisha kupata ushindi. Tunasikitika kwamba kuna washiriki wenye dosari. Wakati Bwana anapowaleta wale ambao ni waongofu kweli kweli kanisani, ndio wakati huo huo shetani anawaleta watu ambao hawajaongoka katika ushirika wa kanisa. Wakati Yesu anapanda mbegu nzuri, shetani hupanda magugu. Kuna mivuto miwili inayokinzana ikiendelea kutolewa kwa washiriki wa kanisa. Mvuto mmoja hufanya kazi kwa ajili ya kulitakasa kanisa na mwingine kwa ajili ya kuharibu watu wa Mungu. Ijapokuwa kuna maovu yanaendelea kanisani na yataendelea mpaka mwisho wa dunia, kanisa katika siku hizi za mwisho linapaswa kuwa nuru kwa ulimwengu ambao umechafuliwa na kuharibiwa na dhambi. Kuna kanisa moja tu duniani ambalo wakati huu wa sasa linasimama mahali palipobomoka na kutengeneza boma na kupajenga mahali pakale palipoharibiwa. Na kwa mtu awaye yote atakayeelezea fikra za ulimwengu na makanisa mengine kwa kanisa hili, akilishitumu kama Babeli, ni sawa na kufanya kazi inayopatana na yeye ambaye ni mshtaki wa ndugu. Dunia yote imejawa na chuki kwa wale wanaotangaza madai ya lazima ya sheria ya Mungu. Na kanisa ambalo ni waaminifu kwa Yehova lazima lijihusishe katika pambano lisilo la kawaida. Wale walio na utambuzi wa maana ya pambano hili hawatageuza silaha zao dhidi ya kanisa lililoko vitani, bali kwa nguvu zao zote watapiga vita pamoja na watu wa Mungu dhidi ya muungano wa uovu. Wale wanaoanza kutangaza ujumbe kwa wajibu wao binafsi, ambao ingawa wanadai kufundishwa na kuongozwa na Mungu, bado wanaifanya kuwa kazi yao maalum ya kubomoa kile ambacho Mungu amekuwa akijenga kwa miaka mingi. Hawafanyi mapenzi ya Mungu. Ijulikane kuwa wanaume hawa wako upande wa mdanganyifu mkuu. Msiwaamini. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Wajenzi wala si waharibifu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi.